Msanii mkubwa wakati anapambania nchi na anaipambania mziki wa Bongo Flava yuko nchini Marekani. Kuna watu wamekaa huku wanatoa tarabu remix ya Mapozi, tarabu remix ya Mapozi. Sababu Rayvanny yuko zake Marekani. Na Marekani ameenda kwa shughuli zake binafsi, ana show na nini, lakini pia Grammy walimwalika kwa sababu Rayvanny he was nominated there. Kwa Grammy walimpa mwaliko kwamba bana, wewe tunakualika kwa sababu kwanza ni nominee, lakini pia tunakualika kama msanii kutoka Afrika ambaye unafanya vizuri. Wamemwalika Rayvanny. Mmemwona yuko na yule Gabri, sijui Gabi, sijui nani, ndo top TikToker, mtu ambaye ana nafasi kubwa sana kwenye TikTok na ana wafuasi wengi dunia nzima. TikToker yule wa Marekani, sio anaitwa Gabi, sijui nani, majina ya Kiingereza mimi sijui. Kwanza kuna watu walikuwa wanasema, "Oh, Mr Pimbi bana, leo balaa leo anamluka Rayvanny." Mimi nimluke tajiri? Mna kichaa kweli. Yaani mimi leo nije nimpasue Rayvanny? Nitapasua watu wote katika maisha yangu, lakini sio kumpasua Rayvanny. Unaanzaje kumpasua Rayvanny wewe? Yaani Rayvanny hivi alivyo wewe unaanza kumpasua. Unaanzaje? Msanii asiyekuwa na mkono wa bilika ni Rayvanny peke yake. Ni Rayvanny peke yake.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
Kwa hiyo kwanza awali ya yote niwashukuru kwa nyinyi wote ambao mmeweza kufika, lakini wapo ambao wameshindwa kufika kwa sababu moja mbili tatu, nao pia tunawasamehe. Twende moja kwa moja katika mada ambayo imesababisha sisi tukutane hapa ama tuitane hapa. Lengo kubwa ni kumtambulisha msanii mpya, na ukiona mimi namsemea msanii ama namzungumzia msanii, basi ujue ni msanii kweli kweli, kwa sababu mimi hapa Mr Pimbi wasanii nao wasemea wako wawili tu, ni Rayvanny na Harmonize. Nimeunganisha msanii mwingine upcoming. Sasa ukiona mpaka nimemjumuisha msanii mwingine upcoming kumzungumzia, ujue sio jambo la kitoto. Wapo wasanii wengi sana wanaomba kufanya kazi na Mr Pimbi, wengi, wengine wakubwa, lakini sijaweza kufanya nao kazi. Lakini hawa walikuja wakani approach, tukakaa tukazungumza, tukakubaliana. Kitu kikubwa ni maokoto, lakini pia kuzingatia msanii anafanya vizuri, management inajimudu, inajiweza. Sheima, msanii mnayemuona hapa kulia kwangu ndio msanii wetu, ana management tatu. Management ya kwanza iko Canada, management ya pili iko Marekani, management ya tatu ndio iko hapa Tanzania. Kwa hiyo angalia namna ambavyo msanii alivyozungukwa na management ambazo zina nguvu na wana nguvu kwelikweli ya kuwekeza, kuanzia kwa msanii mwenyewe mpaka management ya hapa Tanzania, lakini pia watu wakubwa kutoka nchini Marekani, wengine wanatoka Canada, wanamiliki viwanda, wanamiliki makampuni, na muda sio mrefu kuna kampuni inakuja kufunguliwa, na hiyo hiyo kampuni inayomsimamia msanii itakuwa inasambaza vitu vikubwa sana na italeta vitu vikubwa ambavyo Tanzania haijawahi kufika. Lakini kwa wakati mwingine nikamwambia msanii wangu, shukuru Mungu umepata management inayojielewa, kwa sababu zipo management hapa Bongo zina kazi ya kupotezeana muda wasanii na kupiga fine wasanii. Ukishaona msanii amekuwa zake, anataka jitegemee, mnaanza kumwekea vizingiti vya kutoka. Naambia msanii, shukuru Mungu umepata management inayojielewa. Lakini pia nilipata nafasi ya kumchukua msanii kumpeleka Konde Gang. Harmonize kamsikiliza, nikamwambia Harmonize, mimi siwezi kumsemea msanii, wewe sikio lako halijasikia sikio la msanii. Harmonize kamsikiliza msanii, yuko vizuri. Rayvanny kamsikiliza msanii, yuko vizuri. Kwa Kwa hiyo nimekuja kuwatambulisha msanii, atapata nafasi na yeye atazungumza, lakini pia yupo meneja wake na yeye atapata nafasi atazungumza, mtawasikia. Na nyimbo tunarelease kesho, eh?
No, ni leo.
Ni leo.
Yes.
Na wimbo tunarelease leo Saa 10.
saa 10.
Nadhani wengi mmeona leo na usiku mlivyoamka mmeona. Kwanza kuna watu walikuwa wanasema, oh, Mr Pimbi bana, leo balaa leo anamruka Rayvanny. Mimi nimruke tajiri? Mna kichaa kweli? Yaani mimi leo nije nimpasue Rayvanny? Nitapasua watu wote katika maisha yangu, lakini sio kumpasua Rayvanny. Unaanzaje kumpasua Rayvanny wewe? Yaani Rayvanny hivi alivyo wewe unaanza kumpasua. Unaanzaje? Msanii asiyekuwa na mkono wa bilika ni Rayvanny peke yake. Rayvanny peke yake. Msanii mkubwa wakati anapambania nchi na anaipambania mziki wa Bongo Flava yuko nchini Marekani. Kuna watu wamekaa huku wanatoa tarabu remix ya Mapozi, tarabu remix ya Mapozi. Sababu Rayvanny yuko zake Marekani. Na Marekani ameenda kwa shughuli zake binafsi, ana show na nini, lakini pia Grammy walimwalika kwa sababu Rayvanny he was nominated there. Kwa hiyo Grammy walimpa mwaliko kwamba bana, wewe tunakualika kwa sababu kwanza nominee, lakini pia tunakualika kama msanii kutoka Afrika ambaye unafanya vizuri. Wamemwalika Rayvanny. Mmemwona yuko na yule Gabri, sijui Gabi, sijui nani, ndo top TikToker, mtu ambaye ana nafasi kubwa sana kwenye TikTok na ana wafuasi wengi dunia nzima. TikToker yule wa Marekani, sio anaitwa Gabi, sijui nani, majina ya Kiingereza mimi sijui. Yuko tu anajiselfie na Rayvanny. Yuko anajisenia ana selfie na Rayvanny. Alafu kuna mtu hapa kakaa tu anasema Rayvanny mzee wa remix, mzee wa remix. Piga remix na wewe kama remix ni rahisi. Piga remix, wasanii wangapi wamepiga ma remix wamepuyanga? Wanapiga piga ma remix ya zamani yale mzee wa busara wako wapi? Mbona remix haziendi? Alafu Rayvanny hajafanya ma remix kwa kutaka kutafuta upepo. Yaani msanii anakuwa nominated tu kwenye tuzo za Grammy aje kutafuta upepo kwa nani, kwa wasanii wadogo. Rayvanny alikuwa na support wasanii wenzake, hususan wasanii wachanga. Na nyinyi mlivyo wa Tanzania, mkiona mtu anasapoti wasanii wachanga, nyinyi mnaona kama sasa ndo anatafuta upepo. Yaani ukubwa wa Rayvanny akatafuta upepo kwa wasanii wachanga. Alikuwa na wasapoti. Wakiacha kuwasapoti wasanii wachanga, mnaongea, oh, wasanii hawasapoti wasanii wachanga. Wakiwasapoti wasanii wachanga, mnamuita Mr. Remix Rayvanny. Kwa hiyo jamani, tuheshimu, lakini pia nyinyi ndio huwa mnaongea pia Watanzania. Mnatamani kumuona Harmonize mpya, Rayvanny mpya. Sasa hawa kina Harmonize wapya na Rayvanny wapya wanapatikanaje? Ni kwa kuwapa sapoti. Kwa hiyo Rayvanny anapokuwa anatoa sapoti, mpeni na nyinyi sapoti ili na yeye apate morali ya kuendelea kuwashika wasanii wachanga. Kwa hiyo mimi sina mengi sana ya kuongea. Hapo baadaye kama mtakuwa mna maswali nitawakaribisha, mtauliza maswali yenu, lakini nimkaribishe kwanza meneja azungumze na yeye kidogo, alafu nimkaribishe msanii na yeye baadaye azungumze, alafu mimi nitapiga msumari wa mwisho tunaondoka. Meneja, karibu.
Asante sana. Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kujumuika kwa kuja kutuonyesha sapoti. Kwa upande wangu na upande wa management nzima niseme asante, tunashukuru. Mimi kwa majina labda nafahamika Manager Tibu. Ni mtoto wa Papa Misifa. Of course nimekulia kwenye industry ni muda mrefu na siwezi nikasema kwamba sisi ni underground, hapana, na tulianza muda mrefu hivi vitu. Na Shewai ni msanii ambaye nimefahamiana naye muda mrefu sana, na ukiachana na mambo ya kisanii, nje ya sanaa ni ndugu yangu, ni mtoto wa babangu mkubwa. Kwa hiyo tumekuwa katika makuzi yao tukiwa pamoja, tunafahamiana vizuri sana nje ya kazi. Ni msanii ambaye ana uthubutu, ni msanii ambaye anajua position yake ni ipi, akae katika nafasi gani.
Ni msanii ambaye hata ukitoka kumwamsha usingizini ukamwambia chochote kuhusu muziki, yeye kwake sio shida. Anajua ajiposition katika nafasi gani. Na kwa upande wetu tumekuja kivingine. Leo ndo tuna release nyimbo yetu ya kwanza na nyimbo tutaiachia mida ya saa 10 na itapatikana katika digital platform zote, Spotify, Boomplay, iTunes, Amazon zote. Nitataja na jina hapa baadaye la kuweza kumsearch msanii katika hizo digital platform. Pia Shewai kama Shewai, yeye ni CEO wa lebo inaitwa Si Mchezo Africa. Ni lebo ambayo inakuja na itakuja na kasi kwa sababu ni lebo ambayo ina wigo mpana kama alivyotangulia kusema kiongozi hapa. Kuna management za aina upande tatu. Ya kwanza ya hapa Tanzania ambayo mimi nasimama kama personal manager wa Shewai na personal manager wa brand nzima ya SMS Mchezo Africa. Management ya pili ipo Canada na management ya tatu ipo USA. So ningependa kuomba Watanzania Watanzania tuna kitu kimoja, tunapenda kukariri maisha. Of course inaweza ikawa, lakini sio lengo zuri kukariri maisha, kwa sababu binadamu anakuja katika formula tofauti tofauti. Kila mtu anakuja katika mtazamo tofauti, mtazamo wake tofauti, kila mtu anakuja na mawazo yake tofauti. So ningeomba Watanzania watupokee, tunakuja na vitu vingi vikali na vikubwa. Ukiachana na nyimbo ambayo tutarelease leo, tutakuja na album ambayo najua baada ya mwezi mmoja ndio tutawaita tena kwa sababu ya kurelease hiyo album. So niseme asante na washukuru na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Ukiachana na management kuwa na wigo mkubwa Canada, USA na Tanzania, pia kiupande fulani wa kipesa tuko vizuri, tunajiweza na ndio maana tumeweza kujitolea. Msanii mwenyewe yuko vizuri, anajua kujiongeza, juhudi ya position yake anaijua. Ina maana tukichanganya na nguvu yetu ya pesa, tunaamini kuna nafasi ambayo tunaweza tukamtoa msanii hapa kufika sehemu fulani eneo husika. So tunaamini pia ukiachana na pesa ambazo tunazo za kuweza kuinvest msanii na juhudi za msanii, tunaamini pia pasipokuwa na media mchango wenu hakuna sisi. Tunaamini sisi bila media hakuna chochote ambacho tutaweza kukifanya. Tunaamini nguvu zetu na juhudi zetu pia zinabebwa na nyie media. Kwa hiyo niseme tena na tena na tena, asante kwa support yenu na tunawashukuru, na Watanzania wakae tayari kupokea kitu kizuri, kupokea mziki mzuri. Tunakuja kubadilisha game ya mziki wa Tanzania. Tunakuja kuwaletea ladha tofauti, ladha ambazo hamkuwahi kuziona wala hamkuwahi kuzisikia. So mkae attention, na sisi tuko tayari kuwaletea burudani, kuwapatia burudani. Mimi ya kwangu ni hayo, na niseme asante sana na washukuru.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?